Mimi nafikiria mambo fulani fulani kutokana na maisha yangu. Siwezi nikamtegemea mwanadamu. Zama za kumtegemea mwanadamu zimepitwa na wakati. Tizama, tumekwenda kuomba kazi tu ya kumchotea maji, amegoma. Basi tofauti kwanza na hiyo. Tumeenda tu hapa kutafuta kazi ya kunyanyua tu mawe. Tumeombewa vitambulisho. Kweli inavyoonekana hapa kazi hamna.
Mimi hamna kitu ambacho kinazidi kunyuma day by day kwa kila siku. Kama kitu hiki kimoja. Wengine tunaona huku mtaani wanadunda na magari. Sisi tumemkosea Mwenyezi Mungu nini? Hivi mwisho wetu kutoboa itakuwa lini? Mwisho wetu kupata riski ambayo itakuwa sawa itakuwa lini bwana? Yaani ni jambo ambalo linazidi kunikosti kwenye akili bwana.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Maana nimewasikia sana hapa mnaongea kweli. Ni hivi. Tulitafuta kweli kazi hapa tukakosa, na kweli kabisa tulikosa kweli. Sawa? Yaani kitu ambacho tunaweza kukifanya saa hizi kama kazi, inabidi tuibe.
Kuiba?
Hey, baba, tutakuwa tunapata hela yetu kwa roho moja, yaani hatana kuhangaika, hamna. Pyau pyau tunapata ni hela bwana. Kazi nzuri hiyo.
Dan. Hivi unawaza nini Dan? Jua maisha ni uvumilivu Dan. Uvumilivu kula mbivu.
We, hivi unamsikia huyu jamaa kuongea?
Hivi mnataka sisi tuibe? You understand?
Yes.
Sisi tuibe? Ndio. Hivi unamsikia huyu?
Ah no. Siwezi.
Haiwezi kuwezekana nini ndugu yangu wewe?
No. Sikiliza.
Unazungusha zungusha maneno.
Wewe acha. Wewe nimekuelewa. Muda mwingine inabidi ule chakula chenye sumu kuliko kufa na njaa.
Basi
Ni lazima tusitumie kamba mbovu kwa kufuta kitu kizito tukitarajia kwa tutafikisha. No, mwisho itaishia tu ni kukatika. Alichokisema ni ukweli. Pale sokoni pale watu wanaweka vitu ovyo. Ukipita nacho wewe hujafaidi.
Kabisa tena tunapata hii hela zetu kwa roho moja ndugu yangu.
Mwapi? Unahangaika kwa sababu gani? Kujua kuwa Mungu ana wakati yake. Anaweza kupa leo, na ni unakosa leo, anakupa mwingine kesho. Hivi kitu gani ambacho kinakuudhi sana hapa?
Alikwambia kinachoniuzi mimi nini? Kuna kitu ambacho kinaniuzi mimi?
Hivi kwa nini unataka kuvumilia sasa maisha ambayo tunayo?
Acha ya kwako bwana, fanya ya kwako, achana na wengine.
Wewe tu achana sisi bwana, tumeungana tunaungana. Achana sisi. Kama nyie mna chama tawala yenu, kaeni huko sasa tunakaa yetu.
Oya. Ndugu zangu, sote ni ndugu. Ila kuna undugu ambao siku zote unazidiana. Huu ndugu hauwezi kuwa undugu kabisa kutatazia wa kuleta matatizo ambayo itakuwa kesi sana kwenye maisha. Yes. Uwe kabisa sisi tuibe. Imagine kama mtu mzima Mwabi, umeshakuwa, umri unasogea, hivi ndivyo hivyo.
Kabla hujazaliwa wezi walikuwepo. Utakufa wewe, utawaacha watu wanaiba. Wewe, wewe usinipangie cha kufanya wewe.
Tena ukubwa
Wewe usinipangie chochote.
Funga wako ndugu yangu.
Wewe. Amshike huyo.
Mwache tu bwana, wewe muache.
Mwache.
Wewe nisikilize. Hizi hapa ni pesa. Pesa wewe nisikilize. Pesa hazihitaji ujanja. Kila kitu kinatakiwa kiende na mwenendo fulani.
Vizuri sana.
Nimeziona mimi, umeokota wewe.
Okay.
Mimi nimechangia kuona.
Maliza bana.
Okay, sikia niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Sisi ni ndugu. Na ndugu wetu hauko tu kwenye pesa tu. Sawa. Ndugu hata kwenye maneno, hata kwa kusikiana pia ni ndugu. Ndugu yangu, acha nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amekataa sana kula kitu cha udhuru. Kitu cha na kuomba kitu kimoja ndugu yangu. Hizi pesa tuzirudishie mwenye nazo.
Wewe, koma. Koma kabisa. Je, sema hivyo hivyo. Kwanza wewe zilete hapa, weka hapa. Najua
Ukubwa zero, tumekupatia heshima yote, tumekuachia hela. Inataka kujipandisha sasa.
Kwani nyinyi mnataka mkule jasho ya mwingine mtu? Why?
Alikwambia nani kuwa sisi tunatumia jasho ya mwingine mtu?
Mungu anapatia kila mtu kwa wakati ndugu yangu. Chunga na sisi tutapata.
Sasa subutu, subutu uone.
Mungu
mimi nakwambia sasa subutu.
Subutu. Mimi naona kama kweli mnanipatia mimi kubwa.
Nakushikia
Subutu bro.
Mwamba. Mwamba, ukitaka kuona vurugu kabisa naweza nikakuvuruga kweli.
Okay.
Hizi hela mwanangu, toka asubuhi sijala na ikaa hapa maskani na vumilia. Alafu riziki inakuja, wewe unakuja kuniletea ushenzi hapa.
Nani bro, nani tena wewe tena?
Wewe.
Dada. Dada.
Hebu shaka kwa kaka. Hivi kwa nini una adabu wewe? Unakuja tu unanifuatafuta nini na deni yako mimi?
Wewe ndio ukoje wewe?
Wewe kumpiga kakangu kofi kweli?
Wewe nakupiga kaka yetu wewe. Kakupiga wapi baba? Pole sana ndugu yangu, na wewe kelele chako bwana wewe.
Wanaweza kutafuna hata mzimu na pua kabisa.
Kulikoni jamani?
Eh? Huyu kabisa na kumpiga kaka yetu kofi huyu.
Wewe unamjua kaka yetu, tunamlinda haje huyu kaka yetu?
Wewe nisikilize. Hatuna shida na wewe, tuondoke.
Twende.
Twende, tuondoke.
Twende bwana.
Wewe.
Unaniheshimu?
Ndio.
Hata kama tunakuheshimu tuondoke.
Tuondoke basi.
Tumeshamaliza biashara, tuondoke.
Dada nenda.
Bado
Eh?
Huyu jamaa mjinga.
Wewe. Ah, kaa kimya. Wewe, tabia ya kuwadharau watu usiowajua, humjui mtu anakusimamisha kwa nini? Wewe unaanza kumdharau tu. Alikwambia nani huyu ni wa kukutongoza wewe? Wewe unavyojiona huyu anaweza kukutongoza kweli?
Wapi?
Kwa nini wanawake mkisimamishwa tu na mwanamume mnachukulia kuwa huenda labda atakutongoza, tukombea masuala ya mapenzi? Mama, wengine mapenzi hatuyajui, tuko single miaka 5. Shenzi wewe. Koma wewe na midharau.
Bwana umpige nini bwana?
Nashukuru sana kakangu.
Toka wewe mshenzi, unamshukuru nani wewe?
Tuone kama kaka yetu angekupenda. Zunguluka tuone. Hii mtoto ana shepu.
Wewe tena na bahati wewe. Kwanza mtenge kutafuna ndapua kweli kabisa. Chemka bwana wewe, nisije nikakubabua sura hapo.
Chemka bwana wewe. Bwana wewe tuone bwana kelele nini nampenda.
Hizo hela zinaniuma hizo.
Eh, na zile kuuma.
Huku utalisikia nimeo.
Ah, wewe mwambie za kupatia hizo hela.
Oya sister wewe. Dada. Wewe mwanangu, mimi nakwambia huko lazima
Wewe. Wewe njoo. Wewe ni mtu mzima hovyo. Ha! Jamani, wewe unakera sana ndugu.
Baba nakufuata wewe, raundi ya kwanza nakufuata wewe. Wapi ndugu yangu umepigwa kofi tena unamrudishia mtoto wa kike pesa zake?
Kwani kitu ambacho hakiwezekani. Mwenyezi Mungu ametushia riziki. Hapa tulikuwa hapa tunahangaika ili mradi tuangalie kiasi gani ya kukula. Mwanangu, Mwenyezi Mungu riziki imekuja, unasema tumrudishie hela.
Hizo pesa umetumika wapi?
Why?
Umetumika kazi gani?
Koma, koma kabisa. Usifikirie kwa ninavyokusupport mimi, huenda labda sijaona kitu ambacho umekifanya hapa. Uwezo ukaleta mimi masuala ya upasta aliyekuwa analia njaa. Mungu ameshanibariki pesa. I'm so sorry. Kuanzia leo iwe safari ya kwanza na ya mwisho pindi mtu anafanya jambo lake, wewe unaleta mambo yako ya kipasta. Okay? Sawa, utakutoa pesa.
Oui, Maza. Eh, kazi. Ati? Eh. Eh, tunakuja, tunakuja, tunaenea, tuko hivi hivi. Tunaenea. Dala 50. Eh, tunakuja, tunakuja. Eh. Hapo hapo tuko. Maza kapita. Eh. Wapi Maza?
Wapi Maza?
Eh, pale pale oh, tunakuja, tunakuja. Pale pale. Hapo sasa kabisa kwenye 18 tunaweza tukakusamehe.
Kweli nakupa hongera sana. Maana ile pesa tulivyomrudishia yule dada.
Imeniuma.
Ndugu yangu.
Mimi imeniuma.
Ah, mimi nilijuaje? Wakati ninaona.
Ulijuaje? Ulijuaje?
Lakini najua
Ah, wewe ulijuaje?
Fupi tu bwana.
Tatizo sele ufupi. Ndio tatizo.
Na wewe tena bwana wewe bwana.
Tuwaishe kwanza mchongo bwana, tuwaishe mchongo.
Jamani, Mungu ameshajibu kitu ambacho tulikuwa
Moja, mbili, tatu.
Ah, wewe taratibu.
Sio hivyo bwana, sio hivyo. Sio hivyo.
Wapi taratibu?
Moja, mbili. Hakuna mwendo wa pesa bwana.
Wewe.
Bwana usiniache.